Ni jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha biashara katika ardhi ya Tanzania. Ni hafla fupi ya ukabidhiwaji wa vifaa na mitambo mbalimbali ambayo itaenda kusaidia shughuli mbalimbali za uhifadhi wa bioanuwai pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya utalii katika maeneo mbalimbali yaliyohifadhiwa.
Ni mwezi ambao tunakwenda kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Nawaambia Watanzania wote kwa ujumla wakaribie hifadhi ya taifa Serengeti, kwa sababu baada ya tu kuipokea mitambo hii, mimi nitasimamia moja kwa moja inakwenda hifadhini kwa ajili ya kuingia moja kwa moja kwenye operation za barabara.
Kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya nchi ya Ujerumani KFW pamoja na shirika la Frankfurt Zoological Society kwa kushirikiana na shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, mitambo hii inatajwa kwenda kuboresha na kusaidia shughuli za uhifadhi wa bioanuwai hizo, lakini na kuboresha miundombinu mbalimbali ya utalii katika maeneo hayo.
Wote tunafahamu dhamira ya serikali ya Ujerumani katika kusaidia uhifadhi ulimwenguni. Tunashukuru kwamba serikali ya Ujerumani inaendelea kutekeleza ahadi ya kifedha iliyotolewa na kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel.
Leo tutashuhudia makabidhiano ya magari matano kati ya magari manane ambayo ya leo hii yatakuwa ni aina ya Isuzu truck kwa ajili ya kazi za uhifadhi pamoja na mitambo miwili kati ya mitambo mitano ambayo itanunuliwa na mradi huu, na kwa ajili ya kuimarisha matengenezo ya barabara na miundombinu mingine ikiwa ni pamoja na miundombinu ya maji kwa ajili ya wanyama na kadhalika.
Leo tunafurahi tena kuwepo kwenye zoezi lingine kama implementing partners, kama ambao si kazi yetu tuliopewa ni kusimamia fedha ikiwa ni pamoja na manunuzi, ambapo ningependa kumshukuru sana project coordinator wetu Andrew Mwakisu ambaye ndio anaongoza jahazi la mambo ya kusimamia huu mradi wa ERB.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamvuta hapa waziri mwenye dhamana, kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Balozi Pindi Chana, naye amefika hapa.
Serikali ya Ujerumani imekuwa mojawapo ya washirika wakuu kabisa wa Tanzania katika uhifadhi bayoanuwai katika hifadhi za taifa na wanyamapori na maeneo mengine. Ushirikiano huu katika uhifadhi una historia ya muda mrefu na mizizi iliyojengwa katika misingi ya urafiki wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Profesa Bernhard Griesbeck aliyekuwa rais wa shirikisho lisilo la kiserikali la uhifadhi wa wanyamapori Frankfurt Zoological Society lenye makao yake makuu nchini Ujerumani.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.